You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, mmiliki wa mtandao wa Twitter Elon Musk na Twitter wenyewe walitangaza mabadiliko ya nembo ya mtandao huo kutoka kuitwa Twitter na kuwa X. Siku ya Jumatatu wiki hii, mabadiliko hayo yalichukua nafasi ambapo mtandao huo kwa sasa nembo yake ni X kama hatua muhimu za maboresho ya mmiliki huyo tangu aununue mwishoni mwa mwaka 2022. Hata hivyo, kuna upande wa dosari katika mchakato huu wa kubadilisha nembo ya X, yani kutoka kwa Twitter na sasa inatumia X. Inasemekana kuwa tajiri huyo hakumlipa mmiliki wa awali wa nembo ama herufi hiyo ili kujimilikisha. Kwa mujibu wa ripoti, herufi X hapo awali ilikuwa imesajiliwa na mtu anayejulikana kwa jina la Jane Exon, ambaye ni mwanzilishi mwenza wa kampuni inayoitwa Owen Photography aliyekuwa na umiliki wa herufi hiyo miaka 16 iliyopita, ambapo mpiga picha huyu toka San Francisco alikuwa akitumia upande wa Twitter tangu mwaka 2007 hadi siku ya jana Jumatano alipopewa taarifa kwa njia ya email ya kuwa sio mmiliki tena herufi hiyo moja na kuwa imechukuliwa na Twitter tangu alipoanza kuitumia nembo ya herufi X mpya kwa upande wao. Gazeti la Independent liliripoti Hong alithibitisha kuwa hakufahamishwa na Musk wala kampuni ya X kabla herufi yake kuchukuliwa, ambapo Jumatano wiki hii Hong alibadili jina lake la akaunti yake ya Twitter toka X kama ambavyo lilikuwa hapo mwanzo na kuwa X 12345 na herufi za kuendelea na kuandika "Always where that ends well", yani kuwa chochote ambacho ni chema siku zote umalizika kwa wema. Ujumbe ambao ulikuwa na kivutio kikubwa sana na kuvutia zaidi ya watu 113,000. Hata hivyo, ripoti nyingine katika gazeti la The Telegraph ilieleza kuwa sio Elon Musk wala kampuni yake waliolipa kiasi chochote cha pesa kwa Hong kabla ya kuchukua herufi hiyo, na kuwa si mara ya kwanza kwa bilionea huyo kuchukua akaunti za watu wengine upande wa Twitter tangu awe mmiliki. Hii hapa ni SnS Management.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.